Bwana, tuko live kwenye line ya simu tunaye Yusufu mmoja wa wachambuzi mahiri kabisa nchini Tanzania. Yusufu, tuko live hapa, mambo vipi bwana?
Maana namshukuru Mungu kwa upande wangu mambo yanaenda vizuri.
Bwana, habari kubwa mjini hapa ni kuhusu Yannick Bangala kutimkia Azam Football Club. Unamzungumziaje Yannick Bangala? Ni kwamba Young Africans wamekuwa tayari kumwachia, ni kwamba kashuka kiwango kuingia Azam?
Kwenye kuacha mchezaji kuna vitu vingi ambavyo vinahusisha mchezaji kuachwa, huenda kiwango ambacho yuko nacho, lakini pia labda matumizi ya kocha ambaye yupo anaona kama si mchezaji ambaye atafiti kwa kikosi chake.
Naam.
Lakini kwa upande wangu ni pengo kubwa na atamisi sana Yannick Bangala. Ni mchezaji ambaye ana option mbili pale anapocheza, unaweza ukamtumia kama defender na akakupa kitu ambacho unakihitaji, unaweza ukamtumia kama kiungo mkabaji na akakupa kitu kizuri. Kwa upande wangu hakukuwa na ulazima wa kumsajili Gift Fred ambaye ni mlinzi, kwa sababu hivyo vitu vyote alikuwa anaweza kuvifanya Yannick Bangala. Kiwango chake kimeshuka, lakini haikuwa kwa kiasi hicho cha kuweza kumwacha. Ukiniambia Bangala kaondoka kwa sababu ya kiwango kushuka, nitakukatalia, lakini labda kuna sababu za nje ya uwanja ambazo zimelazimisha Yanga kumweza kumwacha. Wamepata faida, wamemuuza, lakini ni mchezaji ambaye watamisi. Young Africans kwa msimu huu ilitakiwa kusajili, ilitakiwa kuboresha na si kusajili, lakini nikiangalia ni kama ndio inatengeneza kikosi, idadi ya wachezaji ambao wameingia na waliotoka.
Na
Unapomleta mchezaji mpya kuna utofauti mkubwa na yule ambaye alikuwepo, japokuwa kiwango chake kimeshuka. Ukiniwekea Jonas Mkude na Yannick Bangala, nitaenda na Yannick Bangala kwa sababu tayari nimemwona ni mchezaji ambaye amezoeana na kina Bakari Nondo Mwamnyeto, anajua tabia za hao wachezaji ambao wako. Lakini unapomleta mchezaji mpya tayari inatakiwa uanze kumtengeneza upya, jambo ambalo kwa timu zetu kukupa muda pia inahitaji kuda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Yannick Bangala kuondoka kwa Azam nadhani wananufaika zaidi, kwa sababu angalia kwenye timu ya Azam mabeki ambao wako pale, nadhani kama akimtumia kama beki anaweza kwenda kuofa kitu kingine tofauti na wakimtumia kama kiungo, kwa sababu wapo kuna Sospeter Bajana, lakini wapo kina James Kamengo. Kwa mimi kwa upande wangu nadhani wamtumie zaidi kwenye hilo eneo.
Nakumbuka bwana, Young Africans mara tu baada ya kutinga fainali tulifanya interview moja na ukasema kwamba kwa msimu ujao Young Africans wawalinde sana, wakae na wachezaji ambao wamefikisha fainali ya kombe la shirikisho, lakini badala yake tunaona ya kwamba kwa sasa wachezaji lakini pia makocha wote wameondoka, wachezaji pia wameondoka, lakini pia inasemekana Juma Shabani huenda akatimkia kutoka katika klabu ya Azam. Unafikiri Young Africans kuna makosa wanayofanya kuwaachia wachezaji hawa muhimu ambao walifikisha timu hii nusu amini fainali ya msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho?
Ya makosa yapo, lakini sometimes unakuwa unalazimisha si kwa kupenda, kama ambavyo imetokea kwa Fiston Kalala Mayele. Maanake timu ambayo imekuja, dawa ambayo wameweka ni Yanga wameshindwa kuweka hiyo ofa. Kwa hiyo kuna makosa ambayo unalazimishwa, lakini kuna mengine ya kujitakia. Kosa kama la kumwacha Yannick Bangala kwa upande wangu ni kosa la kujitakia. Unamleta mchezaji ambaye hajacheza nusu msimu, una uhakika naye, ambaye ni Jonas Mkude. Kwa hiyo kumwacha mchezaji ambaye amecheza msimu na msimu uliopita amekuwa MVP, kwa msimu huu ni kama kidogo kiwango chake kimepungua, na si sawa na kumleta mchezaji ambaye hajacheza msimu nusu msimu kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu ni makosa ambayo yamefanyika, lakini si ili kuthibitisha makosa hayo, wale wachezaji ambao wanachukua nafasi yake ndio wanatakiwa kututhibitishia. Ina maana wakifanya vizuri zaidi ya Yannick Bangala kutakuwa mna pengo, lakini kama atashindwa kuendana na hiyo quality ambayo kutoa kitu ambacho Bangala alikuwa anakitoa, nadhani ni kitu ambacho Young Africans watakimisi.
Nafasi ya Azam Football Club kwa usajili ambao wamefanya msimu huu, wamemtoa mchezaji kutokea pale Raja Casablanca na usajili kutokea wamechukua wachezaji baadhi kutoka klabu ya Young Africans Faisal Salum, lakini pia Yannick Bangala, huku pia ikisemekana Juma Shabani. Wapi tunaiona Azam Football Club ya msimu ujao kwenye kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara?
Nadhani pia nishawahi kukuambia Azam ya msimu huu inaweza ikawa na thamani kubwa ukilinganisha na Hivi vilabu vyetu ambavyo ni vikubwa Simba na Yanga ni klabu ambayo naiona ikienda kuongeza ushindani kwenye ligi yetu kulinganisha na usajili ambao wameufanya. Wameweza kujiimarisha sana kwa sababu wanajua pia kitu gani wanakihitaji. So ikiwa wachezaji wataendana na quality ya kocha, kwa sababu unapomsajili mchezaji na kuja kukupa kile ambacho unakihitaji pia ni jambo lingine, lakini ukiangalia na kuianalyze kwa namna ambavyo imesajili, ni timu ambayo inakwenda kubadilika sana kwa msimu huu ukilinganisha na misimu ambayo imekuwa ikisajili pia inashindwa kudeliver kile ambacho wengi wanakuwa wanakitegemea. Lakini kwa upande wangu kwa msimu huu naiona timu ikienda kufanya makubwa zaidi ya yale ambayo wengi hawakuyategemea, kwa sababu ni klabu ambayo imejizatiti msimu huu, namna ambavyo imesajili, umeona imeweza kumleta mchezaji kutoka Senegal yule jamaa ambaye amecheza kwenye michuano ya CHAN. Kwa hiyo umeona ukiangalia wachezaji ambao wako kwa hivi sasa ni Azam, ni wachezaji ambao wanakwenda kuongeza kitu na ni wachezaji ambao tumewashuhudia wakifanya makubwa. Mtu kama Faisal Salum Feitoto tunahitaji intro kwa kile ambacho alikitoa kwenye akiwa kwenye timu ya Young Africans.
Bwana, pia twende kwa upande wa pili, wekundu wa Msimbazi Simba wako nchini Uturuki, wamecheza baadhi ya mechi za kirafiki, wameshinda lakini pia wametoa sare. Kwa upande wako umeifuatilia, nafikiri wewe umeifuatilia timu ya klabu ya Simba hadi sasa, performance yao katika michezo ya kirafiki unaizungumziaje? Lakini pia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu?
Wachezaji wapya namna ambavyo wamesajiliwa kwa msimu huu, Simba ameweza kuzingatia mahitaji, na kwa upande wangu kocha hatakuwa na kisingizio chochote kutokana na usajili ambao umefanyika. Kwa kiasi kikubwa ameweza kutimizia kila ambacho alikihitaji. Kilichobaki ni yeye kuweza kuwaaminisha Simba kuwa nilihitaji wachezaji bora ili kuweza kuwavusha pale ambapo mnahitaji. Luis Jose Wilson anarejea, MC Fabrice Ngoma, DNA ya football au Kamo ni wachezaji ambao binafsi naweka matarajio kwenda kusaidia Simba kuweza kufikia malengo ambayo wanahitaji. Lakini zaidi imekuwa ni kwa kipa Jefferson Luis, wamekuwa watu wakimjaji sana. Tumeona wachezaji wengi naamini hamna ambaye anaamini kuwa ameweza kudeliver na kutoa kile ambacho Manuel alikuwa anakitoa. Ni kweli takwimu zake hazimbebi sana na siwezi kukataa kwa sababu kila mmoja na maoni yake kwenye kila anachokiamini, na ukisoma somo la physics utaelewa hiki ninachokizungumza. Lakini tumeona wachezaji wengi, nadhani Simba inahitaji pia mchanganyiko wa wachezaji kutoka mataifa na rangi tofauti tofauti. Haijaanza leo, tumeona wakimleta Taiwan Santos, wakamleta Tyson Swaga, japokuwa alirudi, lakini Swaga kuna kitu ambacho alikionyesha cha tofauti. Msimu uliopita akamleta Dejan Djordjevic, msimu huu ameweza kumleta kipa. Wote tumeona kile ambacho alikitoa, lakini hatujai kuiona timu ambayo ilileta goalkeeper wa kigeni ambaye mwenye asili ya Kiarabu. Kwa Singida Big Star wameleta kina Dario Rodrigo, wamemleta Bruno Gomes na Bruno Seven, moja kati ya wachezaji wanaofanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa goalkeeping hatujawahi kuona hizo timu zikisajili goalkeeper na akaweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa hiyo mimi nadhani tupewe muda, kwa sababu mchezaji kufungwa, yani goalkeeper kufungwa, anahitaji kuwa na mabeki bora kwanza ili kuweza kulinda kile ambacho yuko nacho, ili mchezaji kipa apate clean sheet, anashirikiana na mabeki. Kwa unaweza ukawa na goalkeeper mzuri, lakini kama defense yako ina shida utafungwa tu, kwa sababu hata leo hii Diarra ni kipa ambaye ana CV kubwa, ni kipa mkubwa, lakini ukimchukua ukampeleka timu kama Mashujaa, anaweza akawa mwingine kabisa. Kwa hiyo mi nadhani tu mpe muda, nadhani kuna kitu ambacho Robertinho amekiona zaidi kwa huyu kipa, na ndio maana akaweza kupendekeza kuweza kuja. Kwa hiyo ni kipa ambaye binafsi namuona si kama hata kama hatafikia pale ambapo wao wanahitaji, lakini ni kipa ambaye naamini anaweza kwenda kufanya vizuri na kuisaidia timu kuweza kufikia pale ambapo inahitaji.
Bwana, nikushukuru sana Yusufu.
Asante, usiku mwema.
Asante sana.